Mnajua kitu moja niliwaambia, content creator yoyote mtamwona akisukuma hii bill ni mtu atakangi kuambiwa ukweli. Hey, mi kwanza Esther ndo amenistua, ako hapa pia. Hey, noma, Esther amenistua. Esther Musila amenistua, to be honest. Namwonaga akiweka huko kamera akiongea, oh, I don't care what you guys say, my marriage, no, hey, hey, vitu mingi. Kumbe anakea. Hiyo tu ndo kitu naweza waambia. Sitaki kuongea mingi leo, anakea. Esther anakea, jueni hivyo. Hizo mambo anasemanga I don't care, anakea. Hiyo tu nawaambia. Na hii team inalidiwa na Mwakishada. Nimesema Mwakishada. Esther akiweka kamera na anakea. Haya. YY si niliwaambia mimi naweza penda siku moja huyo ex wa YY akuja aseme waliachana kwa nini. Mimi sitaki kuongea. Naweza penda tu huyo ex wake akuja aongee because siku ile ataongea, kama unaonaga YY ni mtu wa kifedule, utasema si wa kifedule, ni wa kishebedu Pro Max. Ni vile tu huyo dem sahii ameingia ndoa, hawezi taka kuishi past. YY hajai heal. Wewe unacheza kukuwa na mdem mnakaa naye na uko na do, uko na kila kitu, alafu ugongewe. Bro, ni sad. Ndo mnaona YY alianza kuweka ule dem mwingine machopa. So anasikianga vibaya watu wakimwambia ukweli. Naelewa watu wanapushi agenda na waelewa. Ukweli inaumaga, truth hurts. Lakini ukweli itakuuma na ufanye usikie vibaya kama wewe ni mtu self esteem yako iko chini. Unajua ni watu wanafaa kuacha past kwa past, vitu ziliwafanyikia though haezi, na watu wanafaa kukubali zile decision wamemake kwa life. Mtu kama Esther ukimwangalia hapo. Oga Obinna mimi husema kitu moja na nitasema, as a young man usichukue advice yote ya Oga Obinna. Siwezi advice mwanaume ukuwe na watoto hivyo wengi na mabebi mama, hiyo si maisha poa. Siku ile utadedi, mali yako itasambaratika, mazishi yako itakuwa na scandal mob. Hiyo ndo kitu Oga Obinna, yani energy yake mingi inaendanga tu kwa mademu. Mimi nawaambia tu kweli, hata ukiingia kwa mnajua hizo mapages zingine zile watu huandikwa, ukisikia tu stories za Oga zile ziko huko, yani ni za ufala. Siwezi advise any young man usikie Oga Obinna ufanye vitu anafanyaga, sikia jokes zake za ushebedu ucheke. But kama mwanaume tafuta dem moja, pata watoi na dem moja, usikubali seed yako isambaratike. Najua huyu msee morals hapo kwa kucontrol msee sanaga. Unajua niliwaambia content creators wengine hapa town si watu wa kukaa hivi ati unakaa hivi unawasikia, ukiwasikia utapotea. Wengine hata kusoma hajasoma. Unajua wamefika class 4 wamekuja Nairobi na basi. Unanipata? So mimi na understand hao watu wanapushia agenda, na understand mbona wanapush. Ni watu wanafikiri hii agenda ikipita wataheal. Unajua niliwaambia hata hii kitu ikipita isipopita, situation yako itabidi uikubali. Unaona hakuna kitu hii kitu itachange. Hiyo ndo kitu hao ma content creator wajui. Hii kitu ikipita ama isipite, wewe kubali situation yako ya maisha. Dr. King'ori mimi hushinda nikiwaambia anajua kuhoji watu lakini anaga confidence, hajiaminigi. Because huyu msee angekuwa anajiamini vile mwanaume anafaa kujiamini, ile show yake ya kufanya watu interview ndio ingekuwa kubwa hii Kenya. Lakini ni msee ajiaminigi hivyo, mimi nawaambia ukweli, ajiaminigi, ajitambui, anakuanga na doubt mob sana, pia ana need mentorship. So I na understand say kwa nini wanafanya hii ufala. Willis Raburu mnajua hiyo mwaka haijakuwa mzuri. Aliibiwa simu, show yake ya Diamond iliflop. Yaani tu ako na mashida shida mingi, mna get. Haijakuwa tu mwaka poa hii mwaka na last year. Na mu understand. So watu wanamkumbusha ulifanya show na nilimkataza. Unajua hao watu wote wanafanya hii ufala, niliwakataza. Willis nilimwambia asilete Diamond. Si nyinyi ni ma witness wangu. Nilimwambia asilete Diamond. Haya. YY nilimwambia hiyo msichana mwingine anajaribu kufanya ndo at Maria haiwezi work. Haiwezi work. But ni mtu tu wa kifedule. Unaona? So na understand watu kwa nini wanasukuma hii agenda.
Na niwaulize, ni nini mshaiona serikali ikipush hivyo na nguvu? Yaani gava inaipush. Gava usaini hizo malaws na zinaenda. Juu ni za ukweli. Kama ni kitu ni poa, inafaa tu kusainiwa na isonge. Sasa hii ati kwani Wakenya mjui kujisomea? Mnaenda huku muambiwe msome, msome nini? Unajua hiyo ndio kitu nashangaa, mnaenda kuambiwa nini? Kwani Wakenya hamjasoma, watu wa Nairobi? Hamjui kusoma, hiyo ndio kitu inaona. Because mngekuwa mnajua kusoma, mngejisomea na mjue kitu. Hadi wewe una gava inalipati lawyer wawili we. Iko na agenda. Iko na agenda. Mimi nakwambia tunarudi hapa kama Brazil ama TZ. Nakwambia kitambo KBC ilikuwa inaashwa 6, hivyo ndo mneti itakuwa. Mneti inaashwa 5:30, 25 minutes mnazimiwa. Watu wa movie wanataka kuanza kuingiza do. Ma Netflix awini, net itakuwa inaashwa. Ukiongea kitu haibambi gava, ati inazimwa. Sasa ati ukisema kitu ati mtu apate depression, like kama ni simple. Si kila mtu, kama unaona hautaki internet, zima, toka kwa internet. Internet ni place I exist. Una get? Sasa like tulikuwa tunaenda hii Kenya yetu inakuwa kama majuu. Majuu hata president waambiwa kitu analenga. Like ni freedom of speech. Hizi masheria sheria mimi nakwambia tutatii. Lakini ni sawa, niliwaambia mimi ni motivational speaker. Mimi naweza ongelea maua, naweza ongelea speaker. Neti na stoki, naweza ongelea vitu mingi bila kuchoka. Gava inapushigi nini hivi hadi nalipa content creators hao wamelipwa. Kama wajali, kuna mia huwezi niambia hao watu wanaweza enda hapa bure. Like YY na smile yake anakaa sijui aje. Mtu mwingine wa kishebedu, but iko tu sawa, unajua. Pia saa ingine hao watu wanafaa kujua kitu moja. Kabla ujiingize hizi mambo za kusupport gava na hujapatiwa job. Unajua kama gava inakulipa, unalipwa hivi. Kuna watu wakifanya hii kitu inakubalika kaa Itumbi. Itumbi unajua analipwa na gava, ameandikwa huko kazi, chipukizi au wanalipwa. Hawa hawajalipwa, gava ikishamaliza hii story isipopita, wakumbuke tu watarudi huku tu kwa raia. Hiyo ndio kitu wanafaa kukumbuka, watarudi tu huku kwa raia. Juu hii ni 50-50. Nyinyi mnaona hadi nani? Anaitwa nani ule msanii? Nani kipofu? Amebloki kitu. Anajua. Gava ipush hivi kitu bro, nani kitu fiti? Ah, uongo. Hizo miaka nimeishi kwa hii dunia najua. Lakini hata hiyo si point. Point yangu ni niliwaambia watu wale watakuwa na support kitu. Self esteem dire, na ni watu wame make decisions kwa life yao na wataki kukubali hizo decisions wame make. So wacha kaende kaende, sisi tuko hapa tuna watch tu.